Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo nataka niwaletee siri na maajabu ya sura hii. Siri na maajabu ya sura hii, au tazama siri na maajabu ya sura hii. Ndugu yangu katika imani, darasa la leo nakuomba lifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna siri kubwa na siri adhimu sana unakwenda kuipata siku hii ya leo. Hii ni siri gani? Sura hii ambayo leo tunakwenda kuisoma ni sura ambayo ilikuja kumfariji Mtume Muhammad baada ya Makuraishi wa Maka, makufaru wa Maka kumpa maneno mabaya na kumwambia kwamba yeye Muhammad, walimpa maneno machafu sana, kwamba yeye ni tasa, kwamba yeye ni nini, kwamba yeye hazai, yani vitu vingi sana vilikuwa vinafanyika kwa Mtume Muhammad. Na mara nyingi sana ilikuwa ni kuto kupata watoto wa kiume, kila kizari kwa wa kike. Kwa hiyo masimango, maneno machafu yakawa mengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kumfariji Mtume Muhammad, na hii ni sura vile vile ambayo ilikuwa kama ni dua au ni silaha kwa maadui zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sura ambayo ukiisoma kwa jinsi nitakavyokuelekeza, kwanza inafungua riziki, inafungua mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua milango ya mbingu ukisoma sura hii, na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia utakuwa ni mwenye kupendwa sana, mwenye kuheshimika ukiisoma na kudumu na kusoma na sura hii. Lakini vile vile inaondoa maradhi ya kwenye mwili, maradhi ya sihiri, maradhi mbalimbali inaondoa, na hata maradhi ambayo yako nje ya mwili yanaondoka kwa kutumia sura hii. Izingatie ni sura gani na nikuelekeze jinsi ya kuisoma ili ukaweze kuona maajabu na siri iliyojificha katika sura hii ambayo kwamba leo tunakwenda kuieleza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuzifahamu na kuzijua siri zake. Ndugu yangu katika imani, hii tunayokwenda kuizungumza hapa leo ni Suratul Kauthar. Surat Al-Kauthar ambayo yenyewe ina maneno takriban 10. Maneno mangapi? 10. Suratul Kauthar hii ndugu yangu, kabla sijakuletea, niwakumbushe ndugu zangu wapenda kheri, wale ambao wenye uwezo, insha Allah tunaomba kama atapatikana mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, kwa ajili ya kupatikana wanyama wa kuchinja kwa ajili ya sadaka ya watoto yatima. Kwa hiyo kama kutokea mtu mmoja, watu wawili, watu watatu akajitolea, walau mtu akanunua mbuzi mmoja, akanunua kondoo, akanunua nini, itakuwa ni kheri sana kutoa sadaka hii kwa ajili ya watoto yatima, kwa ajili ya kuwapa faraja siku ya Idi, na ukafanya kichinjo kwa ajili yao siku ya Idi. Kuna kheri kubwa sana ambayo kwamba wewe unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Aliyekuwa yuko tayari inshallah atanipigia na atanifahamisha yuko wapi inshallah, basi tutamfuatilia katika jambo hilo. Twende sasa tukaiangalie hii Suratul Kauthar. Suratul Kauthar ndugu yangu katika imani, kama utaisoma mara 100 hii kwa mtu aliyekufanyia ubaya, basi wallahi ladhimu ule ubaya unamrejea yule ambaye amekufanyia ubaya, unamrejea yule ambaye amekufanyia ubaya. Au kama kuna kitu kimeibiwa au umeibiwa kitu fulani na ukaisoma sura hii mara 100, wallahi ladhimu aliyekuibia atakurejeshea kile alichokuiba. Unaisomaje sasa? Utaisoma hii inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Hii utaisoma mara 100, lakini kila ukifika mara 10, yani ukiisoma ukifika idadi ya mara 10, utakuwa unasoma majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Utasoma ya Qadir ya Qahar, ya Qadir ya Qahar. Haya utakuna nayo mara 100. Ukimaliza mara 100 utarudia tena kusoma sura hiyo mara 10 mpaka unafika mara 100. Wallahi ladhimu, aliyekuibia atarejesha kile alichokiiba, na kama ulidhulumiwa basi insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia aliyekudhulumu au aliyekufanyia ubaya, ubaya huo utarejea kwake. Lakini siri ya pili ya sura hii ukiisoma basi inaondosha, na hapa hicho kinachokiondosha ndio kisikize kwa makini sana kitu gani. Hii inaondosha kijicho kwa alifanywa kijicho, na inaondosha hasadi kwa alifanywa hasadi kwa mtu mwenye kusoma sura hii. Lakini idadi yake isome mara 10, isome mara 10 katika maji, alafu yale maji tumia kuyakoga yale maji. Hii ni siri ya pili iliyojificha katika suratu Al-Kauthar. Ndio maana nikasema fuatilia mpaka mwisho, kwa sababu ndani yake pana faida kubwa sana ambayo kama unaweza kuipata. Kwa hiyo tukienda sambamba mpaka mwisho, basi unaweza kaona na kujua faida zake ambazo kama nyingi tunazieleza katika Kauthar. Kwa hiyo faida ya pili ni mtu mwenye kufanywa kijicho ama hasadi, basi anaweza kaponywa kwa namna moja ama nyingine. Lakini faida ya tatu kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya macho, yani macho yake haoni sawa sawa, haoni barabara, macho yana ukungu, basi achukue maji alafu yasomee Suratul Kauthar mara 7. Kila anaposoma mara 7 yale maji yawe yanayapulizia, alafu yale maji atumie kujipaka katika sehemu zake hizi za macho, bi maana anayo katika macho yake. Kwa mtu ambaye mwenye tatizo la macho anaweza akatumia njia kama hiyo. Hiyo ni siri ya tatu iliyomo katika Suratu Al-Kauthar. Lakini vile vile unaweza kumsomea mtu mwenye shida, mwenye tatizo, laidha mambo yake magumu, mambo yake mazito, basi ukamsomea katika paji lake la uso hili, ukamkamata maeneo haya alafu ukawa unamsomea insha Allah kwa nia maalum, na ukaisoma hii mara 100. Ukimaliza mara 100 utamswalia Mtume Muhammad mara 100. Kisha baada hapo inshallah mwambie atie nia na wewe nia yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumkidhia mtu huyo haja yake. Hiyo ni kwa mtu ambaye mwenye kukidhiwa haja. Mwenye kukidhiwa haja. Lakini vile vile sura hii ukiisoma kwa mwanamke ambaye mwenye shida ya uzazi, kuna baadhi ya wanawake wanahangaika na tatizo la uzazi, au mwanaume ambaye mwenye shida ya uzazi, wallahi lazim asome sura hii mara 10 katika maji, alafu yale maji atumie kuyanywa kila siku. Achukue maji awe anayasomea mara 10, alafu maji hayo atumie kwa njia ya kunywa kwa muda wa siku 21. Wallahi kama tatizo lake ilikuwa ni kwa ajili ya sihiri, kwa ajili ya mikono ya watu au kwa ajili ya mashaitani, wallahi lazim Mwenyezi Mungu atajalia na atapata uzazi kama kawaida. Hii nayo ni siri ambayo iliyomo katika hii suratu Al-Kauthar. Al-Kauthar maana yake nini? Al-Kauthar huu ni mtu ambao uko peponi, ni mtu ambaye una maji yake meupe kama vile nani, ni mtu wa maziwa, ni mtu wa maziwa, ni mtu ndani yake una wa mtu wa hasad, yani ni mtu ambao una vitu vingi sana kwamba hatuwezi kuvieleza tukavimaliza hapa, hatuwezi kuvieleza tukavimaliza hapa. Lakini vile vile hii Kauthar muda mwingine inakuja ni kheri nyingi, yani inna a'tainaka al-kauthar, kwa hakika tumekupa kheri nyingi. Unaweza kufasiri hivyo vile vile. Kwa hiyo hii ni sura ambayo Mtume wetu Muhammad kapewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumfariji baada ya kuudhiwa sana, kupewa maneno ya karaha. Hii Kauthar. Na hii wallahi ladhim, kama ni mfanyabiashara anaweza akatumia tu kusoma Suratul Kauthar kila Ijumaa baada ya salati al-asri kwa ajili ya biashara zake. Nafanya biashara zimekuwa ngumu, mambo yako mazito, basi soma kila Ijumaa baada ya asri Suratul Kauthar hii mara 10, mara 100, kwa idadi ambayo mwenyewe utakayoweza. Ina kheri nyingi sana Suratul Kauthar. Kwa hiyo inshallah nimekuletea siku ya leo, ishike hii sura, isome na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala, utakwenda kuona siri na maajabu ya sura hii. Baada ya kusema haya, inshallah mimi kwa leo niishi hapa. Lakini hata kwa mtoto ambaye mwenye tatizo la ulimi wake mzito, au ana tatizo la ufahamu wa kuelewa shuleni, au anasahau sahau sana masomo, basi msomee hii Suratul Kauthar katika maji, alafu yale maji mpulizie katika utosi wake, na mengine mpya atumie kuyanywa maji hayo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.